Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye recap ya Mando Minuto El Mando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani hapa hapa Bongo5. Tumeona issue ya HANSTONE anamlalamikia Diamond, anakopi wimbo wake wa Tumeachana Salama akiwa yeye na Aslay.
Mwenzako ananitumia meseji na najibu amefollow yangu peji, taratibu mimi ni wako shemeji.
So yeye amemtupia lawama Diamond Platinumz kwamba amekopi ile vesi yake.
Najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi.
HANSTONE amelalamika, ameandika vitu vingi sana. Sawa, naweza nikawa kati ya wasanii wako pendwa sana, alivyoandika, ambao unamsikiliza kila siku katika playlist yako, yani anamwambia Diamond yani. Natamani katika huko kusikiliza kwako ufichue kilichopo moyoni mwako ya kwamba unapenda na unatamani kuona siku moja hiki kipaji kinafika sehemu ya kwa sapoti ya kwako, either sio kwako, lakini kwa kuwekea jilas namna hii ya kwamba vya kwenu ndio vionekane bora zaidi na kuvipa thamani na kufanya vya kwetu vionekane kama tu hamna kitu. Lakini HANSTONE kaandika vitu vingi sana, kaandika vitu vingi ambavyo mimi sidhani kama naweza nikavisoma vyote. Ameeleza alivyosainiwa, alivyokaa miaka kadhaa kabla ya kusainiwa WCB. Ametaja ngoma ambazo kamwandikia Diamond, kaorodhesha nyimbo nyingi sana. Kanyaga, aorodhesha nyimbo nyingi sana ambazo kamwandikia Diamond, na kaandika vitu vingi sana, mambo ya mikataba, mambo ya nini, yani, na baadhi ya nyimbo ambazo zinakusaidia wewe pamoja na wasanii wako ambao hadi leo zinawaingizia pesa na sijawahi kupata hata mia yake. Mfano kama Iongeze, Naanzaje, Kanyaga, Street Love, Zuchu featuring Joy Boy, Nobody, Sugua akiwa na Jux na nyingine nyingi sana. Anyway, in short, kamtupia lawama Bigi bwana Diamond. Nyimbo ni ya Barnaba inaitwa Salamu. Sasa kwa sababu huu ni upande wa HANSTONE, na of course mimi nitumie fursa hii kumpongeza yo Chali. Of course ukisikiliza hii ngoma ya kwake na Aslay na hii melody zinafanana. Inawezekana maneno yamebadilika, lakini melody the same, beat iko the same, melody iko inafanana, beat inafanana. Huo ndio ukweli. Lakini pia kweli ukiangalia HANSTONE ya mwanzo,
Mwenzako ananitumia meseji na najibu amefollow yangu peji, taratibu mimi ni wako shemeji. Najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi. Najua so silete attitude.
mimi nitamkosoa HANSTONE kwenye upande mmoja tu ambao nitauzungumza, lakini hapa lazima kweli tuongee tu ukweli. Tutasema tena HANSTONE ana nidhamu mbaya? Ni kweli wimbo ni wa kwake, na ukiangalia wimbo umetoka muda, melody zinafanana. Mimi sijajua swali langu, kwa nini anamlalamikia Diamond? Wimbo si wa Barnaba, lakini yeye ana kinyongo. Hiyo ndio tafasiri yake. Wimbo wa Barnaba. Kwa hiyo lawama anampelekea Diamond, ana kinyongo kwa sababu alikaa miaka mitatu anasema hajasainiwa. Kwa mimi nilivyoelewa, kwa sababu Salama sio wimbo wa Diamond, na Diamond alikwambia kwamba mimi nimeletewa wimbo, utamwambiaje? Ushanielewa? Yaani wote wamemlalamikia Diamond, lakini wimbo sio wa Diamond. How comes unamuamini kwamba wimbo ni wa Diamond na unamlalamikia yeye wakati wimbo wa Barnaba? Hapo mimi nitamkosoa HANSTONE. Kwa hiyo mimi malalamiko yako yako sahihi kabisa. Melody zinafanana, hata beat zinafanana. So ungetakiwa direct uende kwa Barnaba, sio kwa Diamond. Labda utaniambia kwa sababu hii verse ya Diamond inaendana kidogo na wimbo wako au nini, lakini mimi naona wimbo ni wa Barnaba. So hapa hata mimi nitakuwa ni choyo wa fadhila au nitakuwa nakosea nikimrushia madongo Diamond au nikimtaka Diamond kutokana na wimbo au nikikosoa upande wa Diamond. Labda Barnaba ndo anatakiwa alizungumzie hili kwa undani, ndio mwenye wimbo, ili kuwaje? Kwa nini dogo analalamika?
Lakini kwa design hii hatuwezi kwenda, hatuwezi kufika. Trust me. Yaani kama tukiona melody nzuri ya msanii mdogo tunachapa, tunapita nayo juu, hatuwezi kufika. Inapunguza pia creativity kwa msanii. Creativity ya msanii inapungua kwa sababu unakuwa unaangalia melody za watu wengine una. So Barnaba, you have to explain bro about it. HANSTONE, umeongea vitu vingi sana kuhusu WCB katika muda ambao sio sahihi. Trust me bro. Mimi naamini vitu uliozungumza vyote inawezekana sahihi, inawezekana sio sahihi. Kwa sababu hata si tukikuuliza tudhibitishie vitu uliolalamika, utatuthibitishia na nini? Nani atakuamini hiki unachokiongea sasa hivi? Wewe unahisi ni muda sahihi? Na ndio maana watu imetrend tu dakika mbili imepita. Hakuna mtu anataka kwa attention na hiyo mambo yako, kwa sababu umekuja kuongea vitu ambavyo mimi naamini vingekusaidia katika muda ambao sio sahihi. Huenda labda ulitaka uongee muda huu, lakini kingine pia mimi nitakukosoa kitu kingine HANSTONE, kwa sababu unaongea muda sio sahihi, so itaonekana ni chuki. Ushanielewa? Inawezekana ni chuki, vinyongo vyako of course utakuwa navyo, chuki unakuwa nazo, unakuwa na kinyongo, imekuuma kwa maelezo yako uliyoyatoa, lakini nani atakuamini? Hilo ndio swali langu. Mimi najua unaeleza kwa ajili ya hiyo, ndio ilivyo, unaongea ukweli, lakini pia upate huruma ya mashabiki. Huo ndio uhalisia kwenye maisha. Lakini ndugu yangu, nani atakuamini? Yaani muda ambao unazungumza wewe, sisi tunaweza kuona labda madogo wana chuki, labda madogo wana kiki, ndio watu wanavyoamini, kwa sababu sio muda sahihi. Alafu wimbo pia sio wa Diamond, wimbo ni wa Barnaba. So watu wengi wataanza kuona madogo wanatafuta attention, mzungumzie Diamond trend, ndio watu watakavyoanza kuisoma hiyo. Alafu kingine, mimi nikwambie kitu moja HANSTONE, hawa mashabiki wote wa muziki ni wale wale. Yaani ukimwona mtu anamshabikia Harmonize, Alikiba, Diamond, nani, ndio wale wale, hakuna mashabiki wapya. Watu watakuwa kusupport wewe ndio wale wale wanaomshabikia Diamond, Alikiba, Harmonize, Ray Vanny, Zuchu, Marioo, ni wale wale. Watu wanaotakiwa kukusupport wewe ndio wale wale ambao wanawasupport hao wasanii wakubwa. Hakuna mashabiki wapya. Nakumbuka wale ni wasanii wakubwa na fan base kubwa. Wewe unawategemea mashabiki wao wa kusupport muziki wako, kwa sababu hakuna mashabiki wapya. HANSTONE, mashabiki hawa watakwambia wewe ni msanii wetu, tunakukubali, lakini hao mashabiki wana wasanii wao. Kwa sababu nakwambia hivi, unazungumza vitu vizuri na vitu vizito katika muda ambao sio sahihi. Na why unamwataki Diamond wakati wimbo sio wa kwake? Hiyo ndio inakuja hapo. Udogo ana chuki na Diamond, ndio watu watakavyobeba. Wewe jambo lako na WCB lina miaka miaka. So watu wanakuja kuuliza kwa nini uongee sasa hivi na wimbo sio wa Diamond, why unamtaki Diamond? Ndio watu watakavyokuja hivi. Watu watakuamini vipi? Ndio maana nakwambia unazungumza katika muda ambao sio sahihi. Of course utasema Diamond, mimi katika vitu unatakiwa kuchunga mdomo wako, Diamond nakuogopa. Hivyo ni vitu ambavyo sivyo, sio kweli. Kwa sababu light Diamond angekuwa anachukia talent, eti Diamond anachukia talent ambazo ni kubwa. Leo kuna wasanii wanafanya vizuri wengi sana. Na ndio maana mimi huwaga nasema asilimia kubwa ya wasanii Tanzania mnatengeneza mazingira ya kuonekana mnamchukia ule mshikaji, na wakati ungetakiwa kuwa inspired. Mimi sisemi Diamond hajakuibia, huenda ni kweli umemwandikia, alafu umesema umemwandikia, maana yake umempa. Hii ya Barnaba umeeleza kakopi, sababu kweli wimbo wako umetoka mwanzo, mimi nakubaliana na wewe. So hili Barnaba tolee maelezo, lakini nyimbo ambazo umemwandikia Diamond usilalamike kwa sababu uliandika uliwapa, na hakuna mtu atakuamini kwa sababu hakuna sehemu kuna credit hata mtu kasema aliandika HANSTONE. Hakuna. Au tutaaminije ndugu yangu? Hakuna mtu atakuamini. Ndio maana nasema unazungumza katika muda ambao sio sahihi, alafu tuonekane una chuki na Diamond kwa sababu kwanza wimbo sio wa Diamond. Why unamwataki Diamond? Hilo ni swali lingine. Lakini pia kwenye pointi nyingine huenda labda ni issue ya positive tu, labda mtu ameamua amependa melody yako, labda tu hajakupa taarifa, amependa kazi yako, Hiyo pia ichukue hivyo positive. Sio kila kitu kiwe negative, chukulia tu positive. Kwa sababu wimbo wako umeshatoka. Ingekuwa wimbo hujatoka, mimi ningekuwa kweli, lakini wimbo umeshatoka. Huenda kwenye point nyingine chukulia kama positive. My brother wamependa kazi yangu. Take it positive bro. Kwa sababu wimbo wako umetoka na watu wataenda kustream wimbo wako kupitia wimbo wa Salama Barnaba. Mimi nasema kitu kimoja. Diamond amefanya vitu vyake kwa level yake kwenye muziki wa Bongo Flava. Na ana deserve heshima kubwa tu. Ana deserve respect. Kwa maana nimesema huenda hivi vitu ungeviaddress katika namna nyingine ya heshima kidogo, watu wangekuelewa. Sasa hivi watu watakuona kama ni una chuki, kwa sababu umeaddress kwenye upande wa chuki na kuataka. Labda ungeaddress kwenye namna ya positive vizuri, watu wangekuelewa vizuri ndugu yangu. Yes, kwa sababu ni msanii mwenyewe ni Diamond. He deserve respect bro. Kuna vitu tu hutakiwi kuviongea kwa ajili ya wewe mwenyewe, kwa sababu watu wanaokusupport wewe ni hao hao wanaomsupport Diamond. Alafu ni msanii mwenye fan base kubwa. So utaanza kutengeneza chuki tena na mashabiki zake, which is sio kitu kizuri. Vyote hivyo kusema Diamond hapendi talent, hapendi wasanii ambao wana nania international ni uongo. Kwa sababu sisi tunaona wasanii wengi wana talent, kila mtu anajipambania kivyake. Light Diamond angekuwa hapendi wasanii wenye talent Tanzania, basi ingekuwa labda anafanyia figisu wote. Kwa sababu hata ukiangalia message ya HANSTONE imeenda sehemu ambayo ni wrong direction. Wimbo ni wa Barnaba, lakini chuki zote zimeenda kwa Diamond. Kwa nini unataka kuniambia mimi Barnaba hasikilizi nyimbo za HANSTONE? Why Diamond? Ndio maana nasema tusitengeneze mazingira. Kila mtu naye sisi jamaa tunataka tuchokonoe Diamond tu. Why? Why always him? Nyimbo sio ya kwake. HANSTONE umeandika vitu vingi muda ambao kwa mtu ambaye sio sahihi. Wimbo ni wa Barnaba. Lawama zinaenda kwa Diamond. Why? Ndio tunakuja. Wasanii wengi wanamtengeneza Diamond kama adui yao. We have to be inspired na mshikaji. Yaani hata ufanye nini, huwezi kubadilisha kitu chochote kwa Diamond. Hiyo ndio kitu ambacho mimi natamani sana wasanii wawe na hiyo mentality. Hata uzungumze maneno 10,000, you can't change anything bro kwa huyo mshikaji. You can't. Huwezi. Hata uzungumze nini, huwezi kubadilisha chochote. Kwa sababu nyie wenyewe wasanii ndio mmemtengeneza Diamond awe vile. Yaani wasanii nyie mmemtengeneza Diamond kuwa mtu mwenye chuki kwenu. So you can't, hata mashabiki wameshatengeneza hicho. Hawa wanamchukia Diamond. Hawa wanamchukia Diamond. Hata uzungumze nini, utaambiwa wewe unatafuta kiki kupitia Diamond. Diamond akiamua kukuuliza swali, haya unaniataki mimi, wimbo ni wa kwangu, utajibu nini? Haya utatuaminishaje Diamond kakopi? Wimbo sio wangu. Mimi nimeletewa melody, nimeletewa beat nikaimba. Sasa sisi tutaanza kuamini why issue za label una address katika muda ambao sio sahihi. Wakati kina Baba Levo wanajibu, unasema kina Vyama wanajibu, ungetakiwa ndo uzungumze. Yaani huwezi kusema wewe sio mtu wa kuzungumza, halafu kuna kitu kinakuuma, unakuja kuaddress katika muda ambao sio sahihi. Watu wataamini ni chuki tu. Vitu vyenyewe vishapita. Watu wengine washasahau kama wewe ulitaka kusema WCB. Una address now. Mimi ushauri wangu, just be calm mwanangu. Kuwa royal. Hii game ya Bongo Flava haihitaji wasanii ambao wako vile. Trust me. Hii game imekaa vibaya mno. Hii game imekaa vibaya. Ukiwa real sana, watu wanakukataa. Ukiwa hivi hakuna kitu utapungukiwa. Lakini ukiota mapembe hivi, watu wanakuangalia wanapita hivi. Hakuna mtu. Kwa mfano mimi na kumbukumbu moja, address moja. HANSTONE wanasema alitolewa kwenye wimbo wa ilikuwa ni Okote Chibonge. Alikuwa yuko chini ya Aba. Unaona sasa akaachwa pale. Sababu ni damu. Unaona hivi? Tumeenda huku WCB. Sababu ni damu. Watu wanakuangalia hivi.
Naona dogo anaota mapembe huyu. Kwa sababu hao hao watu wanatakiwa wakupe support. Na unapewa support na watu. So hata mtu mwingine anaelewa, huyu dogo huyu nitafanya naye kazi, lakini ataanza kukuzalisha mitandaoni. Ndio maana nakwambia hii game haihitaji watu wenye mapembe. Huu ni ushauri wangu, which sio kitu kizuri sana kuwashauri, lakini huo ndio uhalisia. Hii game inahitaji umia, tulia. Hakuna fair kwenye hii game bro. Kama unataka fair kwenye hii game, utakaa pale watu wanakutazama. Hakuna fair. Ukija kuuliza story wasanii waliofanikiwa watakwambia tu, nilifagia sana, nilideki sana, sio nilifanya nini sana. Leo hii wako hapa, walitumikishwa. Ndio game yetu ilivyokaa. Hatujafika kwenye level ya kwamba msanii ana uwezo wa kusimama vup. Lazima kuna sehemu utatumikishwa tu. Kuna watu lazima walambe miguu. Hii game imekaa vibaya, na kwa sababu muziki ni kazi ya shetani, wala hiyo hatusipindishe. Hauwezi kuwa fair kwa sababu sio kazi ya Mungu. So ukija wewe unataka fairness sana, watu watakuangalia umesimama huko pale, umetulia zako. Sasa hivi hata ukija kwa mashabiki uliza HANSTONE, wengine watasema nidhamu, wengine asilimia kubwa watakwambia nidhamu mbovu, na wakati hata hawamjui HANSTONE, hata hawajai kuzungumza. Kwanza dogo mwenyewe yuko kimya sana, utajuaje nidhamu ya mshikaji? Lakini asilimia kubwa dogo nidhamu, dogo nidhamu, mnajua nidhamu yake. Ndio game yetu ilivyokaa hivyo, kinafiki kinafiki hivyo. Natamani sana kuiona talent HANSTONE iko pale. Jamaa uongo mbaya na talent kubwa sana. Katika ngoma ambazo mimi siwezi kuzisahau zote, Yokote, Chibonge, zote ni hiti. Utataja na zingine za HANSTONE ambazo aliweka verse na akaweka heshima. Yokote, nani ya juu Yokote, Mausabu, Chibonge, Aba, Mario, Chinako, HANSTONE. Lakini HANSTONE kwenye video kuonekana, hiyo wanakwambia nidhamu. Tatizo hilo. Watu wengi sasa hivi ukisoma hata comment, asilimia kubwa wanamkataa HANSTONE. Nidhamu. Nidhamu. Wewe nenda kasome comment. Just fanya muziki wako tu. Usitafute maneno na watu. Fanya muziki wako. Ukitafuta maneno na watu, hii game haitaki hivyo. Una talent sana my brother. Mimi naamini kwa talent yako ulionayo, wala hivi vitu hata havistahili kuviaddress. Kwa talent ulionayo HANSTONE, hivi vitu havistahili hata kuviaddress. Fanya tu, ipokee positive, kwa sababu hajaiba wimbo ambao hujatoka. Amefanya kama cover ya wimbo uliotoka. So just take it positive my brother. Just take it positive, leave it, fanya muziki wako. Mashabiki watakuja tu, watakusupport. Unataka fair? Tutakuangalia ndugu yangu. Kwa sababu watu wanaotaka wakusupport hawana nguvu ya kufika huko unakotaka. Mashabiki watamwambia nini Diamond? Au mashabiki watamwambia nini Barnaba? Una address mdau? Nothing kita change. Level ya Diamond aliyofika ni kubwa, hata uzungumze nini, hata uonge nini, hashuki, hawezi kubadilika. Yaani huwezi kumtolea heshima. Nothing will change. Level yake aliyofika, hata uzungumze kitu gani.